Kwanza ni washukuru Ayoma na nimemsikiza ndugu yangu hapa Dosa, lakini mashaka ananijia ile supu inawezekana kuna vitu vilitiwa, kuna watu wanachanganyikiwa kwenye akili zao haziko sawa sawa, kwa sababu watu waliokunywa supu jana, Dosa amekunywa supu, baada ya kunywa supu akili zake zimekwenda tofauti na Dosa ambaye ninamfahamu. Dosa amebadilika.
Amebadilika.
Kwanza anasema sisi mashabiki bora, bara la Afrika linajua mashabiki bora kwa Simba Sports na tuzo jana wamepata, hilo hajui.
Tuzo imepokelewa jana na Try Again.
Wenye mpira wao kwenye bara la Afrika wanasema mashabiki bora kwenye bara la Afrika ni Simba Sports. Leo Dosa anakaa mbele ya Ayoma anasema mashabiki bora, supu inamchanganya. Alafu anakwenda mbali zaidi anasema kuna timu inaishia robo robo tu. Sisi mashindano ukitaka kushiriki yale lazima bingwa. Mpaka leo Dosa hajui tofauti ya klabu bingwa na vilabu bingwa. Hajui tofauti hiyo. Hajui tofauti ya klabu bingwa na vilabu bingwa. Na ndio maana ukitaka kujua tofauti, Yanga wakati anacheza na wale wa Somali, Simba alicheza? Mashindano yalikuwa tofauti. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu ajui tofauti ya mashindano ya vilabu bingwa na klabu bingwa. Si umeelewa vizuri? Klabu bingwa wanashiriki watoto, ndio walikutana kina Yanga wa Somali huko, wakakutana kutana huko. Walivyotoka kule ndio wakaja kwenye vilabu bingwa, klabu bingwa ambayo ndio hii Simba tunacheza tarehe 25 dhidi ya ASEC. Si ndio? Lakini amesema sisi bwana tuna viongozi bora. Kiongozi bora kustoi kwenda kuomba tiketi kwa viongozi wa Simba South Africa. Nyie wewe hamjui kwamba hamjui engineer kapewa tiketi na Salum Abdallah Try Again kwa kwenda kumuomba. Mzee, mimi nimefika huku nimestroi, sina pa kwenda, naingiaje kwenye mashindano? Huyu hajui. Na ndio maana jana engineer ukumuona kwenye wageni waliko ulimuona? Sisi tulikuwa tunaona mpira. Engineer alistroi. Kama una kiongozi bora, kiongozi anastroi vipi? Kwa hiyo alipozungumza lazima ajue anachozungumza nini. Lakini hii shida iliyokuja siku zote, mtoto akapata bahati mbaya akaokota pesa zidi ya baba yake, anajua kipato chake anachokipata kwa siku, yawezekana yeye akaambiwa watu akajiona yeye ndio baba kuliko baba yake wa kila siku ambaye anafanyaje, anayemlisha. Ndio mawazo ya Dosa, lakini tusimlaumu. Supu jana kaelia kwenye maji. Ukisha kunywa supu kwenye maji na mazingira ya jangwani, lazima mindset iharibike, haiko sawa. Nimwambie tu mdogo wangu Dosa, Waswahili wanasema kuteleza sio kuanguka. Leo Dosa anamfananisha Fernando Torres na Aziz Ki. Mjue kamchanganywa na supu.
Rashford nasema
Rashford hivi ndo tulia basi, zamu yangu Dosa. Dosa zamu yangu tulia. Mimi mwenzako nimekuwa mvumilivu wakati huo unapofanyaje? Unapoongea. Dosa usitatalike. Umechagua mwenyewe kuanza, acha mimi nimalize. Na watu wa enjoy kupitia Ayoma TV kuona watani wanazungumza kupitia nini? Ayoma TV. Kulia kuna Simba, kushoto kuna Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana nimesema kuna wachezaji Fernando Torres unamfanyishaje na Aziz Ki? Kweli unakaa mbele ya mic uko serious, mtu wa football. Huku ni kukosea mpira.
kwa namba
Sawa? Kukosea mpira, lakini nimwambie Dosa, ni kweli kwamba sisi mechi mbili zilizopita tumeteleza. Na siku zote mwenye akili timamu anapoteleza kuna maneno mengi yanapita, lakini kusudio na mipango yao ni kwenda kujenga, kuona kwamba ili jambo lilotokea halitotokea tena. Sio? Niwaombe guys wana Simba, tarehe 25 tuna mechi dhidi ya klabu bingwa barani Afrika, na sisi ndio mashabiki bora, tuendelee kwenda kuonyesha ubora wetu.
Tuzo yenu kwanza, zile taarifa wewe ulizipokeaje kwamba Try Again enda pale anakabidhiwa tuzo afu anainyosha anasema hii ni kwa ajili yenu wana Simba?
Kwangu kama mshabiki mwanachama nimefarajika, na moja sababu ya kufarajika, tumepeleka salamu kwa uongozi, tumepeleka salamu kwa wachezaji wa Simba kwamba mashabiki wa Simba tunatekeleza kwa 100% majukumu yetu. Moja ya kutekeleza limeonekana machoni mwa watu. Bara la Afrika linakwenda kutangazwa lenye timu zaidi ya 780, lakini wenye mpira wao wanasema hawa kina Kisugu wakiongozwa na kiongozi wao msemaji wao Ahmed Ally, wakiongozwa na mpambaji wao Chiko, wakiongozwa na msemaji wao Sebastian, nani wanamuita yule? Sebastian Tobias, wameongoza vizuri mashabiki. Leo wamekwenda kuwa mashabiki bora. Kwetu tumefarajika kwa namna moja. Lakini kama sisi mashabiki tumetambulika kispika, kama sisi mashabiki tumekwenda kuwa bora, tumeonekana tumetekeleza majukumu yetu, pati ya management na wachezaji pia nao wanatakiwa kwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo, ili mizongwe na maneno isiendelee kutokea kwenye klabu yetu.
Kispika kimetambulika dunia.
Na naamini hii tunzo ya mashabiki bora imekuwa funzo kubwa kwa viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu.
Hamasa ziendelee na vispika viendelee.
Kwanza hata Ayoma amechangia, nikupongeni zeni sana. Kwa sababu ili kafu ifike tuone, lazima wapitie kwenye vyombo vya habari kwamba kuna jambo kubwa linafanyaje? Linafanyika. Ayoma tulikuwa na nyinyi mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, eh? Leo tumekuwa mashabiki bora katika bara la Afrika. Sisi mashabiki bora kwenye mpira, Dosa shabiki bora kwa kula supu. Tena mbaya zaidi, supu yenyewe kipande kimoja kailipia kutoka kwao. Unajua huyu anakaa Twangoma. Kutoka Twangoma kufika Jangwani nauli peke yake kwenda na kuli shilingi 3500. Angekaa nyumbani kwake angepata nyama nusu na watoto wake angekula. Lakini ametoa kwa ajili tu ya kupata Jangwani.
Mahaba, mahaba ya timu yake.
Supu imemchanganya Dosa.
Mahaba.
Lakini waambie tu watani, tunakuja kivingine, tunajipanga, tunatengeneza Simba iliyokuwa bora, tunakwenda kwenye usajili. Mwalimu tutatangaza muda si mrefu. Naamini machungu walikuwa katika Simba muda si mrefu atapotea. This is football.
Mmeweza kuwapiku mashabiki wa Ahali ambao wanaitwa machizi soka, mashabiki wa Mamelodi jana wameingia bure, mashabiki wa Wydad tunafahamu moto wao, lakini mashabiki wa Simba mechi moja ya ufunguzi Benjamin Mkapa mmestahili.
Tulisaidi. Kwanza ulipozungumza hizo timu, ulipokwenda kuigusa Wydad moyo ukapiga pap. Sio Wydad, ukanipeleka katika uwanja Mfalme wa Tano. Nilivyoangalia uwanja Mfalme wa Tano, sikuangalia ukubwa na ule uwanja na uzuri wa uwanja. Nimeangalia wale mashabiki vichaa wa Wydad namna walivyoshangilia. Lakini wao wameblock kujionea watoto wa mjini kwa Simba Sports.
Kariakoo.
Wameblock kwa kina Kisugu namna ambavyo tunavyotoa hamasa katika timu yetu. Lakini tuchukue nafasi hii tumpongeze sana msemaji wetu Ahmed Ally. Kiukweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mpeni.
Wakati anakuja na kispika kuna kebe nyingi zilitoka. Mmoja alitoa yule mtoto asiyojitambua, msemaji wa Yanga. Mimi namuita mtoto asiyojitambua. Akasema mimi bwana siwezi kukaa kutembea na kispika. Sasa ajue ubora wa kispika ndio ule bara la Afrika limekwenda kututambua kwa kispika chetu. Mwambieni atulie. Wakubwa tumefanya jambo letu, yeye ajaribu kuiga namna ambavyo sisi tunafanyaje? Tunavyofanya. Suma na vizuri. Ah, leo kispika kimezua nini? Tuzo. Tumemwaga Wydad, tumemwaga Al Ahly, tumemwaga Mamelodi. Mamelodi South Africa imetangaza bure. Lakini bado hawajafika kiwango ambacho wana Simba walichokwenda kuisupport timu yao kwa kiingilio. Mimi nafikiri Dosa kuna jambo la kujifunza kwenye Simba Sports, kwenda kuisupport timu kuliko kwenda kukimbilia kwenda kunywa supu.
Kuna jambo la kujifunza.
Sasa mama umekwisha. Unataka nini tena Dosa? Oh, no Dosa, wewe umeanza, mimi nimemaliza. Mama maliza.
Dosa ya kupongeze hapa, wenyewe ni mashabiki bora. Tuzo ya kafu mmepewa ya IFL.
Na Dosa akitupongeza mimi nampa 10,000.
Kwanza ngoja nimwambie, mimi nawapongeza Kafu sana.
Pongeza Dosa uchukue 10,000.
Kafu hapa lazima tuwapongeze kwa sababu kama sio kuwachagua Simba mashabiki bora, visu na mapanga tungeviona Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwangu kwa shirikisho la mpira wa miguu nani Afrika Kafu kwa kuweka sawa mashabiki wa Simba, kwa kuwaliwaza mashabiki wa Simba. Ayoma, we mwenyewe ni shuhuda. Mechi Namungo dhidi ya Simba kilichotokea nje ya uwanja umekiona. Watu wote, mashabiki wote waliohudhuria pale walitamani kumtafuta mwenyekiti hayupo. Walitamani kumtafuta Mangungu hayupo.
Sawa, lakini umekubali wewe ni mashabiki bora.
Mimi nasema hivi, nawapongeza Kafu kwa kuwachagua Simba.
Wao huwapongeze.
Siwezi nikapongeza.
Haya.
Wewe
Dosa namwambia mwisho, Dosa. Namkumbusha Dosa mpira kaingia juzi. Hiki kinachotokea Simba kimeshawahi kutokea Yanga na Ndanda. Huyu mpira bado. Wachezaji wa Yanga wakaondoka saa 4 ya usiku baada ya msaada FFU kuombwa.
kwa hiyo unapongeza Yanga mashabiki bora.
Ngoja ngoja tulia basi, kwa ngoja basi tulia. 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 Wewe umesema angalia kile ambacho kilichotokea kati ya Simba na Ndanda na Namungo. Hakikuanza leo. Kimeanza Yanga na Ndanda wakati huo Dosa kwenye mpira we bado.
Sawa.
Wachezaji wa Yanga wakaondoka pale saa 3 kwa msaada wa FFU kutoka Ukonga, lakini si Ndanda tu. Kilitokea Yanga na stendi. Dosa bado kwenye mpira. Tulia basi, ngoja ngoja. Mike ninayo mimi bwana, wewe tulia niache niogelee Dosa. Dosa kwenye mpira umekuja juzi. Ila mimi nakupokea mdogo wangu sababu nakuona wewe una kitu. Lakini haya maneno kwenye mpira Dosa nilipoongea mimi unatakiwa utulie, wewe hujui kwenye mpira. Isipokuwa sasa hivi unatakiwa ujue kwa sababu ujifunze kutoka kwangu.
Sijui zinakupiga tano.
Yanga wanacheza na stendi. Kwanza nimpe mtihani namba 10,000. Stendi timu ya wapi?
Shinyanga.
Umeona? Umeona?
Stendi Shinyanga. Mwambie tu 10,000.
Umeona?
Hayo mwambie tu 10,000.
Umeona?
Hayo sikiliza.
Kwa hiyo nimwambie Dosa, Yanga na stendi mpira umeenda 1-1. Mashabiki wa Yanga walijipanga kulia na kushoto. Ni tukio ambalo nilishuhudia kwa macho yangu. Wachezaji wakawa wanapita kati wakajua labda wanawekewa Ulinzi. Lakini kuna maneno makali yalizungumzwa sana. Wakati huo kumbukumbu zangu zikikaa vizuri, Deus Kaseke ndo anakuja Yanga, aidha mwaka wa kwanza au wa pili, wakati anatoka Mbeya, sio? Kuna maneno alijibu Deus Kaseke kwa jibu mashabiki. Kilichomtokea Mungu mwenyewe ndo anajua. Nimwambie Dosa, swala lililotokea mechi ya Namungo na Simba kwenye mpira wetu ni jambo la kawaida kwenye football. Mshabiki siku zote anapokwenda uwanjani akakosa kile ambacho alichotarajia kukipata, hawezi kuunga mkono kwa 100%. Si umeelewa vizuri? Mimi namaliza Dosa. Namalizia namwambia Dosa, haya mambo ya kifootball ni mambo ya mpito, na ninaamini Simba Sports ya mambo yanafanyaje? Yanapita.